من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
الجواب الكافي, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Assalamu alaikum. Pia ni mtaalamu Kombo Shame anasema swali langu la kwanza, mimi taaluma yangu ni fundi ujenzi, nimepata tenda ya kujenga kanisa na mimi ni Muislamu. Je, kufaa kufanya hivyo napata makosa? Swali la pili, mimi ni Muislamu lakini fani yangu ni utangazaji, nimepata kazi katika redio Ngoma, matangazo ya pombe humo humo. Je, kuna makosa kufanya hivyo? Karibu sana Sheikh.
Ni maswali mawili ambayo yamefanana, hukumu yake ni moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu katika Suratul Maida anatuambia wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, shirikianeni katika wema na uchamungu na wala msishirikiane katika dhambi na uadui.
Tayib. Sahihi. Tayib. Sahihi. Tayib.
Sasa je, tumuulize muulizaji, nini lengo la kanisa?
Asa.
Lengo la kanisa linajulikana, ni kumwadhimisha Isa kwa wao wanaitakidi kwamba ni Mungu au ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Hili kwetu sisi tunasema ni ushirikina. Sasa wewe Muislamu kwenda kusaidia, manake ni kusaidia huku, kutumia utaalamu wako kwa ajili ya kusimamisha jengo ambalo ndani yake kutafanyika ushirikina.
Asa.
Hili wanachuoni wote wanakubaliana kwamba ni jambo ambalo halifai.
Asa.
Na angalia mwanachuoni Al-Imam Maliki anatoa mfano yeye katika kitabu chake maarufu kinaitwa Al-Mudawwana Al-Kubra, anasema la yuajiru ar-rajulu nafsahu fi shay'in mimma harrama Allah, mtu asijiajiri nafsi yake kwenye kitu ambacho kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sahihi.
Asiombe ajira kwenye mahala ambapo Mwenyezi Mungu ameharamisha hapo mahala au jambo hilo kulifanyia kazi.
Ndio. Sahihi.
Unaona? Wala yukri darahu, wala asipangishe nyumba yake, wala yabiuha mimman, anasema wala asiuze mimman yajaluha kanisa, wala asimuuzie mtu nyumba ambayo ataijalia kuwa ni kanisa.
Tayib. Sahihi.
Unaona?
Ndio.
Hata kama ni nyumba mfano imekuwa ina ukumbi tu mkubwa, wakaigeuza wale watu wakaifanya kanisa, au nyumba yenyewe ikageuzwa, sasa ikageuzwa, asema haifai kufanya hivyo.
Ndio. Sahihi.
Unaona? Kwa mtu yoyote ambaye atakhidhuha kanisa, atakayegeuza kuwa hiyo nyumba kuwa kanisa itakuwa haifai. Wala yukri dabatahu man yarkabuha ila alkanisa, wala asikodishe kipando chake.
Sahihi.
Unaona?
Ndio.
Kama ni mnyama farasi au punda, kwa mtu ambaye atampanda na kuelekea kanisani. Taib, leo hatuna punda wala tuna bodaboda, tuna gari, taxi.
Kwa maana hapo haifai kusaidia chochote. Ndio. Sahihi.
Sasa hili jamani ni nasaha kwa ndugu zangu ambao wanafanya kazi kama hizi, kwamba wewe unajua fika kabisa, kama hujui kitu kingine, lakini wajua kwamba huyu mtu akodisha gari kwa ajili ya kwenda kanisani, au wewe akodisha gari kwa ajili ya kwenda baa, au kwenye danguro, au kwenye miziki, haitofaa.
Ndio. Tena oda zao kabisa unazifahamu.
Hii ni kauli ya wanachuoni wote kwa sababu ya makatazo kwa ujumla, unaona, ambayo yamekuja ndani ya Qur'an.
Ndio. Sahihi.
Hivyo hivyo mtu kusema afanya kazi kwenye nani hii maeneo ambayo kama haya tunaloita ndugu yangu asema Radio Ngoma. Inafahamika Radio Ngoma maana ni radio ambazo zinashamirisha miziki hasa ile iliyoharamishwa, unaona, ambayo inavutia maovu,
Miziki. Tayib.
Hasa sahihi.
inaamsha hamasa za uzinzi.
Tayib.
Sasa wewe ukenda, unaona, ukifanya kazi pale kisha ukasoma matangazo mfano ndani ya studio ile, matangazo ya ulevi na nini, unasaidia.
Jamii. Kabisa kabisa.
Unasaidia. Ndio maana utakuta wanachuoni wakiulizwa masala ya kufanya kazi maeneo haya wanakubaliana kwamba hili jambo halifai, ni jambo ambalo ni haramu, kwa sababu wewe unachangia yale maovu na wewe ulipaswa kwamba ukiyaona uyakataze.
Tayib.
Man raa minkum munkara falyughayyiru biyadi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu liman.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba haifai, haifai, haifai.
Tayib.
Wabillahi at-tawfiq.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا.